بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلوات الله تسليماته على النبي الكريم نبينا محمد وآله وصحابته الغر الميامين، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، leo tunaingia kwenye darsa ya pili ya kitabu hiki cha talkhis au talkhis ya sifat salati nabi sallallahu alayhi wasallam ya Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Anasema rahimahullah, darsa ya pili alqiyam. Darsa ya pili anasema alqiyam, kisimamo, yani kisimamo cha anayeswali ndani ya swala. Kwa lazima anayeswali swala ya faradh asimame. Kwa Sheikh atazungumzia kisimamo ndani ya swala ya faradh. Umeelewa? Alqiyamu, kisimamo. Asema wayajibu alayhi, yani almusalli, wayajibu alayhi an yusalli qa'ima. Wayajibu alayhi, na ni wajibu juu yake. Wayajibu alayhi, na ni wajibu juu yake, yani yule anayeswali, na ni wajibu juu yake ayusalli qa'ima, asali hali ya kuwa amesimama. Ayusalli qa'ima, asali hali ya kuwa amesimama. Wayajibu alayhi, na ni wajibu juu yake anayesali ayusalli qa'ima, asali hali ya kuwa amesimama. Sala ya faradh, unaposali usali ukiwa umesimama, usikae mpaka uwe na dharura. Atataja shekhe hapa rahimahullahu ta'ala. Wa huwa rukunun, nacho kisimamo ni nguzo. Wa huwa rukunun, nacho kisimamo, yani kisimamo ndani ya swala, rukunun ni nguzo. Wa huwa rukunun, nacho kisimamo ni nguzo. Illa ala, isipokuwa juu ya yule ambaye, illa ala, isipokuwa juu ya yule ambaye atataja sasa watu ambao wao kisimamo kwa husamehewa. Mmeelewa? Ha? Illa ala, isipokuwa juu ya yule ambaye atataja sasa nani na nani na nani atawaeleza. Kwa hiyo hao wao wakiswali kwa kukaa wana dharura. Kwa hiyo na wewe uhakikishe unaposwali unaswali kwa kusimama, labda uwe kwenye dharura zinazokuja hapo. Umeelewa? Wa kwanza akasema almusalli salata alkhawfi, mwenye kusali sala ya hofu. Almusalli, mwenye kusali salata alkhawfi, sala ya hofu. Salata ni mafuulun lismi alfa'il. Yule ambaye atasali sala ya hofu, hofu shadid, ule kwenye sifa salatu uliona wasanna, amesunisha Mtume sallama mtu asali hali ya kuwa amesimama, isipokuwa yule ambaye yuko kwenye hofu shadid, hofu kali kwenye vita. Isipokuwa yule mwenye kuwa kwenye hofu kali ndani ya vita, yeye ataruhusiwa kusali hata kama yuko kwenye kipando. Kwa hiyo labda wanakimbizwa na maadui au wanawafukuza maadui na wako kwenye vipando, ila isipokuwa ala juu ya mtu ambaye almusalli salata alkhawf, anayesali sala ya hofu. Kwa sala ya hofu, kwa maana mtu anasali sala, yani anasali sala ya faradh hali ya kuwa yuko kwenye hofu, anakimbizwa na adui na yuko kwenye kipando. Kwa hiyo atasali hali ya kuwa amekaa. Sawa? Tusali hali ya kuwa amekaa. Pia kibla si lazima kwake kuelekea. Pamoja vyote viwili ni nguzo. Almusalli salata alkhawfi, mwenye kusali sala ya hofu.
Na asli ya masala haya ni aya hafidhu ala salawati was-salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Kwa Allah amesema simameni kwenye swala hali ya kuwa kumnyenyekea Allah jalla wa ala, mkihofia, mkiwa kwenye hofu, farijalan au rukban, salini hali ya kuwa matembea au mkiwa kwenye vipando. Wa pili akasema wal qitali shadid, na mapigano makali. Yani ikiwa kuna mapigano makali pia Sheikh anasema fayajuzu lahu, itajuzu juu ya itajuzu kwake, fayajuzu lahu, itajuzu kwake ayusalli rakiban, asali ayusallia asali rakiban, hali ya kuwa amepanda. Walqitali shadid, na mapigano makali, yani mapigano yamepamba moto ni makali kiasi ambacho sasa mnapigana huko mko kwenye gari, mnapigana huko kwenye farasi, mnapigana huko kwenye vipando mbalimbali, kwenye gari, treni, ndege na mfano wake, sawa eh? Walqitali shadid, na mapigano makali. Fayajuzu lahu, itajuzu kwake yeye ayusalli rakiban, asali hali ya kuwa amepanda. Ayusalli rakiban, hali ya kuwa amepanda, yuko kwenye kipando yani. Mnaelewa? Huyu ni mtu wa pili. Mtu wa pili ambaye ataruhusiwa kusali akiwa hajasimama ni yule ambaye kwenye mapambano makali, alqitali shadid, mapigano yamekuwa ni makali. Umeelewa sasa? Watatu akasema walmaridhi alajiz an alqiyam, na mgonjwa ambaye alajiz ameshindwa. Walmaridhi alajiz, na mgonjwa ambaye ameshindwa an alqiyam, kutokana na kusimama au kisimama. Walmaridhi alajiz, na mgonjwa ambaye ameshindwa an alqiyami, kusimama, ni kutokana na kusimama. Kwa hiyo mgonjwa ambaye anaruhusiwa kuswali kwa kukaa au bila kusimama ni mgonjwa ambaye ameshindwa kufanyaje? Kusimama. Si kila mgonjwa. Umeelewa? Unaweza ukawa unaumwa kichwa, unaumwa mguu, unaumwa kadhaa, lakini sasa si kila mgonjwa anaruhusiwa kuswali akiwa amekaa. Na watu wengi wanakosea katika masala haya. Kwa hiyo lazima ugonjwa wako huo umekufanya umeshindwa kusimama. Walmaridh alajiz, na mgonjwa aliyeshindwa anil qiyam, kutokana na kusimama. Fayusalli jalisan, basi huyu atasali hali ya kuwa amekaa. Fayusalli jalisan, basi huyu atasali akiwa amekaa. In istataa, ikiwa ataweza, yani ikiwa ataweza kukaa. In istataa, ikiwa ataweza, yani ikiwa ana uwezo wa kukaa, asali hali ya kuwa amekaa. Wa illa, la sivyo, yani kama hawezi. Wa illa, la sivyo, maana yake kama hawezi kuswali akiwa amekaa, fa ala jambin, basi juu ya ubavu, yani alale kwenye ubavu wake, asali akiwa amelalia ubavu wake. Fayusalli jalisan, atasali aliyekuwa amekaa. Almaridh alajiz an alqiyam in istataa, ikiwa ataweza kukaa. Wa illa, la sivyo, fa ala jambin, basi atasali juu ya ubavu wake, atasali juu ya ubavu wake. Na asili yake hii ni hadithi ya Imran ibn Hussein, tumeisoma kule katika sifatu salah. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Imran, kwa sababu alikuwa na maradhi ya bawasir, na alikuwa hawezi kusali akiwa amesimama, amekaa, akamwambia salli qa'iman, swali ukiwa umesimama. Hii ndio asili amri hiyo. Fa idha lam tastati fa qa'idan, kama hauwezi basi usali hali ya kuwa umekaa. Fa illa lam tastati fa ala jambi, kama hauwezi basi juu ya ubavu. Kwa hivyo lazima uwe hauwezi kusali ukiwa umesimama pamoja na kuwa unaumwa.
Au unaweza kaa unaumwa, unaweza kusimama lakini kwa tabu, kwa mashaka, au unaweza kupata madhara utaposimama. Sasa hali hii ikiwa maradhi ambayo uko nayo unaweza ukasimama lakini unapata shida, sawa eh? Unaweza ukapata stroke, ukapata matatizo, yakazuka matatizo mengine, au unasali kwa kusimama lakini kwa mashaka sana, hapa utaruhusiwa pia kusali ukiwa umekaa. Lakini kama unaumwa tu alafu unaweza kusali ukiwa umesimama wala haudhuriki, basi haifai kusali ukiwa umekaa sala ya faradhi. Wanne akasema wal mutanaffil, na mwenye kusali sunna. Wal mutanaffil, na mwenye kusali sunna. Wal mutanaffil, na mwenye kusali sunna, falahu ayusalli rakiban, basi ni juu yake, yani anaruhusiwa. Falahu, basi anaruhusiwa. Falahu, basi anaruhusiwa ayusalli rakiban, asali hali ya kuwa amepanda. Ayusalli rakiban, asali hali ya kuwa amepanda, yani hali ya kuwa kwenye kipando. Wal mutanaffil, na mwenye kusali sunna. Kwa hiyo mtu wa nne anayeruhusiwa kusali kwa kukaa ni yule anayesali sala ya sunna. Falahu ayusalli rakiba, Sheikh asema anaruhusiwa yeye, falahu ana ruhusa ayusallia, asali rakiban, hali ya kuwa yuko kwenye kipando au amepanda. Abu Afrin, naeleweka? Au qa'idan insha'a. Wal mutanafil, na anasali sunna, falahu ayusalli rakiban, anaruhusiwa yeye asali akiwa kwenye kipando, au qa'idan, au asali hali ya kuwa yuko, hali ya kuwa amekaa, au qa'idan, au hali ya kuwa amekaa, inshaa, akitaka, au qa'idan, au asali hali ya kuwa amekaa, inshaa, ikiwa atataka. Wewe anasali sunna anaruhusiwa kusali akiwa amesimama, tusali akiwa amepanda, tusali akiwa amekaa, anaruhusiwa. Ukawa unasafiri unakwenda Dar es Salaam, unakwenda Tanga, unakwenda Arusha, Moshi, ukaamua usali sunna. Sababu ni faida. Uko kwenye pikipiki yako unataka kusali sunna, wewe unaruhusiwa kusali sunna ukiwa umekaa kwenye kipando. Lakini pia ukiwa upo msikitini, nyumbani, unataka kusali sunna, unaruhusiwa kusali ukiwa umekaa au kwenye kipando na mfano wake, swala ya sunna. Umeelewa? Kisha asema wayarka'u wayasjudu imaan bi ra'sihi. Wayarka'u, na atarukuu, yani sasa atakayesali kama amekaa ni mgonjwa au amesali sunna akiwa amekaa ni mgonjwa mfano wake, yuko kwenye kipando. Wayarka'u, atarukuu, wayasjudu, na atasujudu, imaan, kuashiria, birasihi, kwa kichwa chake. Imaan, kuashiria, birasihi, kwa kichwa chake. Kwa maana wakati unasali utakuwa unafanya hivi, kwa maana utasali hivi kawaida. Kwa hiyo unapotaka kurukuu, maana yake unarukuu, unainamisha kichwa chako kuashiria kwamba umerukuu. Kusujudu kadhalika utaashiria kwa kichwa chako kwamba umesujudu, nia yako ndio inaeleza, lakini utainama zaidi kuashiria kwamba unasujudu, uko kwenye sijida, sawa. Kwa hiyo imaan birasihi, kuashiria kwa kichwa chake. Baadhi ya watu wanainama hivi, hii haijathibiti, pamoja na khilafu ambayo ipo, lakini sahihi unaashiria kwa kichwa. Unainama kwenye rukuu kidogo, kwenye sijida ukitoka sami Allahu liman hamida, kwenye sijida unazidisha kidogo. Umeelewa? Wa yarka'u wa yasjudu, na atarukuu na atasujudu, imaan birasihi, hali ya kuashiria au kuashiria kwa kichwa chake. Wakadhalika almaridhu, na vile vile mgonjwa. Maanake mgonjwa pia ataswali hivyo hivyo kama ameswali kwa kukaa, kama atakuwa ameswali kwa kukaa. Na tumeeleza kwenye darsa Ya sifa sala kule, anayesali kwa kukaa, imma asali akiwa amekaa kwenye kiti au asali akiwa amekaa chini. Tukaeleza kwamba ikiwa mgonjwa atasali kwenye kiti kuna hali mbili. Mgonjwa akisali kwenye kiti kuna hali mbili. Ima sala yake yeye kuanzia mwanzo atasali akiwa amekaa kwenye kiti kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa namna ya kusimama kabla ya sifa ya kusujudu na kurukuu, namna ya kusimama, yani namna ya kisimamo chake, safu yake inatakana iwe vipi? Yani kiti chake inatakana akae yeye sawa sawa, kile kiti kiwekwe akae sawa sawa na maamuma wenzake, yani mabega yake yalingane na maamuma wenzake. Ikiwezekana kutafuta kiti ambacho ni cha wastani. Wewe asikae kiti yeye akatangulie mbele, maamuma wenzake wako nyuma, au yeye akakaa huku miguu yake inakaa sawa na maamuma wenzake. Kwa hiyo miguu hata ikitangulia, lakini ahakikishe mabega yake yanakaa sawa na maamuma wenzake. Umeelewa jeshi? Yule huyu ni yule ambaye anaswali akiwa amekaa kuanzia mwanzo wa swala yake, ima amekaa kwenye kiti au amekaa chini. Na anayeweza kusujudu kama ni mgonjwa anaweza kusujudu, kusimama hawezi, inabidi asujudu. Umeelewa? Sasa yule ambaye ataswali kwa kusimama lakini kwenye kurukuu na kusujudu ndio anakaa, basi inabidi yeye kama anaswali kwenye kiti, kile kiti akiweke nyuma, asimame na wenzake sawa sawa. Wakati anataka kusujudu, si anatakana akae, basi anatakana ayashaba alkurusia, aburuze kile kiti akisogeze mbele, haitohuru zile harakati za kusogeza kile kiti. Mmeelewa? Kwa hiyo atasimama sawa na wenzake, alafu baadaye atasogeza kile kiti. Tayib. Kwa hiyo Sheikh asema wayarka wayasjudu, na atarukuu na kusujudu, imaan birasi, kuashiria kwa kichwa chake. Wakadhalika almarid, yani huyu hapa anataja yule anayesali sunna. Kama uko kwenye gari unasali sunna, basi utakuwa unaashiria kwa kichwa chako kwenye rukuu na sijida. Wakadhalika almarid, vile vile mgonjwa pia. Kisha Sheikh akasema tambihun muhimun, tambihi muhimu. Tambihun muhimun, tambihi muhimu. Wayaj'alu sujudahu, na atafanya sijida yake akhfadha min ruku'ihi, ni yenye kuinama zaidi kushinda rukuu yake. Wayaj'alu sujudahu, na atajalia sijida yake, atafanya sijida yake akhfadha min ruku'ihi, ni yenye kuzidi zaidi, yenye kuinama zaidi kuliko rukuu yake. Maanake ikiwa rukuu utarukuu hivi, angalieni, ikiwa rukuu utarukuu hivi, kwenye sijida uzidishe, manake uzidishe. Umeelewa? Kwa hiyo ndo maana anikusudia shekhe hapo. Wayajalu sujudahu, na atajalia, atafanya sijida yake akhfadha min ruku'ihi, ni yenye kuinama zaidi kuliko rukuu yake. Kisha akasema wala yajuzu lilmusalli jalisan, na wala haijuzu kwa anayesali hali ya kukaa. Wala yajuzu lilmusalli, na wala haijuzu kwa anayesali jalisan, hali ya kukaa. Wala yajuzu, wala haijuzu, yani haifai, lilmusalli jalisan, kwa atakayesali hali ya kukaa. Kwa sababu tushaona sasa wanaoruhusiwa kusali kwa kukaa, lakini sasa hizi ni tambihi pia. Wala yajuzu, wala haifai sasa lilmusalli jalisan, kwa atakayesali hali ya kukaa, ayadha shay'an, aweke kitu chochote. Ayadha shay'an, aweke kitu chochote kile, ala al-ardhi, juu ya ardhi, ala al-ardhi, juu ya ardhi, marfu'an, hali ya kuwa kimeinuka, marfu'an, hali ya kuwa kile kitu kimeinuka, yasjudu alayhi, akisujudia juu yake. Marfu'an, hali ya kuwa kimeinuka kile kitu, yasjudu alayhi, akisujudia juu ya kile kitu. Kwa hiyo haifai mtu akatengeneza labda kiti ambacho kina sehemu ya kusujudia, umeelewa? Au akainua kitu fulani cha kusujudia hivi, akaweka meza au awekewe kiti cha kusujudia pale, haifai.
Itakuwa hiyo ni bid'a, kwa sababu ilikuwa inawezekana wakati wa Mtume sallam katengenezwa mbao au kiti na mfano wake, lakini haikufanya kwa sababu dini ndivyo ilivyokuja hivi. Kwa hiyo isije kaja maendeleo fulani kwamba watu wametengenezewa viti vina sehemu ya kusujudia kama ile madawati fulani ile, umeelewa? Kwa hiyo haifai hiyo. Wa inma yaj'alu sujudahu, na hakika si vingine atafanya sijida yake. Wa inma yaj'alu, na hakika si vingine atafanya sijida yake akhfadha min ruku'ihi, ni yenye kuinama zaidi kuliko rukuu yake. Akhfadha min ruku'ihi, ni yenye kuinama zaidi kuliko rukuu yake. Kama dhakarna, kama tulivyotaja. Idha kana la yastati'u, ikiwa hawezi. Idha kana la yastati'u, ikiwa hawezi, an yubashira al-ardha, kuigusa ardhi. An yubashira al-ardha, kuibashiri, kuigusa ardhi, bijabahatihi, kwa paji lake la uso. Ikiwa hawezi, basi yeye atainamisha tu kichwa chake hivyo wakati wa rukuu, na wakati wa sijida atazidisha. Idha kana la yastati'u, ikiwa hawezi, an yubashira al-ardha, kuibashiri ardhi, kuigusa ardhi, bijabahati, kwa paji lake la uso. Tayib, wabillahi tawfiq, ishieni hapo.